Ambao shetani amepofosha fikra zao. Watu wengine, niliona mmoja anasema mimi sifanyi kazi ya kanisa. Watu wengine wanafikiri si tunayefanya mambo ya kanisani hatuna ujira. Amen. Unaposoma Waebrania sura ya 11:6 inasema haiwezekani kumpendeza Mungu kama huna imani, na tena uamini kwamba Mungu yupo, halafu huwapa malipo wale wanaomtafuta Bwana. Mshangilie Bwana.
Amen.
Sidhani kama watu ambao kweli wana akili sahihi wanatafuta uso wa Bwana, wanaishi maisha wakiongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba wanaona hawatalipwa basi wangeliacha. Lakini tunaona tuna malipo, tunaona tunalipwa. Hakuna kazi nzuri kama kazi ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Na hakuna kazi yenye malipo mazuri kama kazi ya kuwa mwaminifu ukifanya kazi ya Mungu.
Amen.
Ninamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafute watu wanasema, unafikiri tunafanya kazi za kanisa? Kwani kazi ya kanisa iliyokuambia haina malipo ni nani? Wenyewe wanafikiri kulipwa ni mpaka uende upate hela ukanywe pombe na nini. Kwanza kulipwa uzima, kulipwa baraka, kulipwa mafanikio.
Amen. Amen.
Sasa mtoaji wa haya yote ni nani?
Ni Mungu.
Amen. Hata ungelipata mengi ya dunia, jamani, mimi huwa naona ni fahari kubwa sana mtu akimtumikia Mungu kuliko hata ungetumikia kitu kingine chochote, kwa sababu hata fedha tunazopata, mtumishi wa Bwana Suleiman anasema utajiri hauwi wa milele. Tena tutaacha vyote, na hilo swala ni fumbo kubwa sana. Alisema hatulikuja duniani hatuna kitu, tutarudi mbinguni pia hatuna kitu. Tulikuja hatuna mavazi duniani, nasema lugha laini sana. Tutarudi kwa Baba hatuna mavazi. Mshangilie Bwana.
Amen.
Amen. Mimi ni mhubiri na mhubiri maana yake ni mshauri.
Amen.
Mshauri maana yake ni koelezi kwa Kiebrania, koelezi, mhubiri, mshauri, anashauri. Nilikuwa na shauri, ndio maana nilifika mahali nasema tushauri vijana. Serikali tunaishauri kwamba haya makamari yamezidi, ni mzigo kwa vijana wetu na wahanga. Najua kuna watu wengine hata wenye umri kama mimi, wengine wana miaka 40, 50, 60 wanacheza kamari, ni aibu. Lakini ninaweza nikasema zaidi ya 75% ya vijana wanaoteseka na shetani, 75 ni vijana. Shetani ana shida sana na wazee, wala hahangaiki nao. Na nilikuwa nasema kama vile taifa linapohitaji vijana wapate kutumika kwa ajili ya kulijenga taifa, na Mungu anawahitaji vijana ili wapate kumtumikia.
Amen.
Shangilie sana Bwana.
Amen.
Na popote unapoangalia katika Biblia, hapana pahali Mungu aliwaita wazee waende kumtumikia. Alikuwa anaita vijana wenye nguvu, na fahari ya vijana ni nguvu zao wenyewe. Mshangilie sana.
Amen.
Mshangilie sana Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na tukasema ni jinsi gani kijana asafishe njia yake. Kumbuka kipindi mliuzwa bure, mtakombolewa bure. Bwana sifiwe.
Amen.
Nikawa ninaangalia, Bwana sifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nazungumza hizi habari za kamari. Siku moja nilikuwa nazungumza na Mwamerika mmoja, nilikuwa nazungumza naye nikasema habari za sigara, tumbaku. Tanzania ni mastadi sana kulima tumbaku. Nikasema hivi madhara makubwa ya tumbaku kwa sababu yanaelekeza watu kupata kansa. Nikasema wenzetu kule Marekani mnalionaje swala hili na serikali ya huko inachukulieje uzito swala hili? Akasema sisi kule viwanda vingi vinafutwa vinaletwa Afrika, vinaletwa huku kwa sababu serikali imekaa imetathmini ikaona inatumia gharama kubwa kutibia watu wanaopata matatizo ya kansa kuliko faida wanayopata kwenye mauzo ya tumbaku na hizo sigara. Lakini je, sisi kama taifa tunalionaje jambo hili tukalikumbatia? Je, tunakwenda kuangalia madhara kwa ajili ya madawa ya kulevya? Tunaenda kuangalia madhara kwenye walima bangi?
Je, haya madhara yanayotokana na tumbaku, au kwa sababu watu wakipata kansa wanakuwa na akili nzuri tu, lakini ni madhara gani watu wanapata na ni faida gani watu wanapata na serikali inapata hasara gani kwa watu kupoteza maisha kwa ajili ya kansa? Tuliwahi kuianisha tukaona kuna faida kubwa au kuna hasara ya kiwango gani? Tumshangilie Bwana.
Amen.
Tumshangilie Bwana.
Amen.
Tunafika mahali kuna vitu tunatakiwa, nimesema mhubiri yoyote ni mshauri. Tunashauri. Nashukuru hata Radio Furaha nimesikia mnakazia sana kuhusu vijana kucheza kamari. Tumesema wafanye kazi.
Amen.
Mungu aliwaumba wanadamu akawaweka katika wafanye kazi, tuache bla bla hizi. Hata hayo magulugulu niliwashauri hivi, yanatoka China kule watu wanalipa, basi tuseme vijana, basi tununue yale magulugulu, hawataki, wanatembeza wenyewe huko mitaani. Basi wa China watuuzie yawe ya sisi. Vitu vingine wanafanya biashara, lakini vile ni rahisi kuwakamua watu, na waathirika wakubwa ni vijana wetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati fulani haikutakiwa tuliseme, na wakati fulani tunaweza tukanyamaza, lakini kama kuna mtu anaweza akalichokoza jambo hili. Haleluya.
Amen.
Nilisema basi kama ni kurusha, unajua narusha jiwe gizani kwenye kundi kubwa la watu, sijui litampata nani, litamuumiza nani, lakini najua watu watasikia, watapona.
Amen.
Neno la Bwana yani sawa na kurusha jiwe kwenye giza, haujui nani litaenda kumdhuru na ni nani ataenda kusalimika, nani ataenda kupona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe waangalifu.
Ndio.
Kuna vitu tunaweza tukavikumbatia kama taifa, kumbe havina faida kwa vijana wetu. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaweza tukafikiri labda vina msaada, lakini jinsi gani kijana aweza kuisafisha njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno la Bwana. Zaburi 119 kifungu kile cha 9. Mshangilie sana Bwana.
Amen.
Mithali.